Tumuunge mkono mwenyekiti, twende kwenye maandamano. Na wale ambao watashindwa tutawakilisha. Lakini pia kwenye serikali waache tufanye maandamano kwa sababu ni maandamano ya haki. Wasizuie. Na uzuri rais wetu ni mwanamke. Kama atasikia sauti hii ajue kabisa mimi ni mwanamke ambaye na mimi nimepata uchungu. Tusiende kuleta fujo tukawaharibu wajawazito, walemavu, tukawaletea shida kwa sababu wengine watakimbia ambao wanajiweza. Sasa ukileta mambo ya mabomu na mawashawasha unaenda kuwasili watu ambao wako mitaani. Kuna watoto wetu ambao ni wajukuu zake, wengine ni watoto wake, kuna wakina mama wajawazito, kuna walemavu, wanatakiwa walinde na yeye kwa sababu yeye ndio sauti ya mwisho. Asisikilize miruzi mingine au wengine wanaosema sema ovyo, awachukulie ni watu wa kawaida. Yeye awe na maamuzi ya kibusara kwa sababu yuko kule juu, hawezi kujua huku chini. Lakini kama angekuwa na watuma watu huku, angeangalia jinsi gani wanamsimamia. Kwa hiyo awe ni mdadisi, hawezi kujua. Anaweza kaa anafanya vizuri lakini watu wake wanamharibia. Kwa hiyo wanatembea kila sehemu, wanaweka mtu ambaye anaweza kuangalia kwa niaba yake. Lakini asilete shida yoyote, aache maandamano yafanyike kwa sababu wananchi wake huko wana shida sana. Wanapata tabu mno. Vitu vimepanda bei, maisha ni ghali. Leo mtu akiwa hospitali maiti zinazuiliwa. Na ndio unadaiwa milioni 2 utoki. Mpaka mkauze mji ndio utoke. Maisha ni gharama sana. Bima za afya zimezuiliwa, hazitolewi kwa wakati. Unafikiri wananchi wake wataishije? We mtoto mdogo tu, mimi nina mgonjwa pale operation wanakuambia 700,000. Mtoto wa miaka 5. Kipindi cha nyuma hakuwepo maisha ya namna hiyo. Kwa ajue kabisa kwenye uongozi wake kuna maisha magumu ambayo watu wanataka waseme, wawasemee watu. Mbowe aseme kwa ajili yake. Mbowe hana shida. Hawezi kukosa kura. Anatafuta, ni mfanya biashara, ni kiongozi, lakini kuna watu ambao wanawasemea, ambao ndio sauti yake, ambao ndio sisi huku chini. Anasema kwa watu wanyonge ambao wanateseka. Kwa hiyo kama rais asikie sauti zetu, asilete shida, hata hao wanaotamka kwa ajili yake hawakataze mara moja, kwa sababu yeye ni rais na yeye ndio sauti ya mwisho.